Yes, sasa katika Boomplay nyimbo ya pili ni Fall in Love ambayo katika albamu ya mwanzo ya Harmonize ilikuwa ni nyimbo ya tatu. Kwa hiyo nyimbo ya pili ambayo walimshirikisha Burna Boy iliweza kufutwa kwa sababu ya copyright, kwa sababu nyimbo ile alisample nyimbo ya Papa Wemba. Angalia video hii hapo.
Yes, karibu tena katika Theone Official. Jana nilipokujuza kuhusu kufutwa kwa album Harmonize, wengi walinitukana bwana na kunambia acha uongo The One, unatudanganya. Sasa leo nataka nikuonyeshe ushahidi. Hapa nipo katika Boomplay. Boomplay. Nitaandika Afro East ya Harmonize, yani jina la album ya Harmonize ya ameamua kuita Afro East. Alafu kuna vitu nikuonyeshe ili upate kuamini. Album ndio hii hapa, tutaigusa album ya Harmonize Afro East. Tunakumbuka album ya Harmonize ilikuwa na nyimbo 18, na hata ukiangalia hii imepakiwa tena, yani imetiwa upya katika application hii ya Boomplay. Ndio kwanza na like 21 na komenti 7, ikimaanisha kwamba imepakiwa upya. Sasa tuhesabu hizi nyimbo, je, zitakuwa 18? Bana, hizi nyimbo ziko 17 kama unavyoona. Na kuonyesha tena vizuri. Ya kwanza ni Bedroom, ya pili Fall in Love, na nitakwambia nyimbo gani ambayo ilomfanya album Harmonize kufutwa. Ni nyimbo alomshirikisha Burna Boy. Ukiangalia nyimbo ile ilikuwa ni nyimbo ya pili bwana, lakini nyimbo ya pili sasa ni Fall in Love, na hakuna nyimbo alomshirikisha Burna Boy katika albamu hii iliyotiwa tena katika Boomplay. Ina nyimbo 17. Labda ulikuwa uniamini, huo ndio ushahidi wangu ambao nimekuonyesha, na nitakuonyesha picha ya albamu yake ya mwanzo ambayo ilikuwa nyimbo ya pili ni nyimbo ya Burna Boy, lakini huku kuna Fall in Love, na albamu yake ya mwanzo ilikuwa na nyimbo 18, lakini hapa kuna nyimbo 17. This is the one, sisemi uongo bwana.